Yes, time ya kupeana update. Karibu sana mtu wangu, na leo nimekuandalia taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Kama huja subscribe chaneli hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Hivyo subscribe chaneli hii kwa sasa ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zote za kimichezo, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Usajili wa Simba wote utaupata hapa, usajili wa Yanga wote utaupata hapa. Cha msingi gusa neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo. Leo tumekuandalia taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambapo Simba wamemrejesha Clatous Chama na pia wamemsajili Idrissa Diomande kutoka na klabu ya Singida Black Star, kiungo wa shoka kutoka nchini Ivory Coast, ambao Singida Black Star walimsajili Singida Black Star walimsajili dirisha kubwa la usajili kutoka Zomani FC ya nchini Ivory Coast. Hivyo Simba wanamrejesha Chama dirisha dogo la usajili na kumsajili Diomande ama Idrissa Diomande ndani ya klabu ya Azam FC. Hii ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu, na Clatous Chama tayari ameshakubali kurejea ndani ya klabu ya Simba na amewaandikia mashabiki wake ujumbe kwenye Insta story yake kwamba anawaomba mashabiki wa Simba wampokee kuelekea katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba na Chama mambo safi, lakini ujio wa Chama ndani ya klabu ya Simba unaongozana pia na kiungo wa shoka mwingine kutoka kuna klabu hiyo hiyo ya Singida Black Star, si mwingine huyu ni Idrissa Diomande ambaye pia anahitajika ndani ya klabu ya Simba na mazungumzo yanakwenda vizuri kati ya wachezaji wote hao wawili, Clatous Chama pamoja na Idrissa Diomande. Mabosi wa klabu ya Simba wanapigana kikamilifu kuhakikisha kwamba wanakamilisha mapema kabisa usajili wa Clatous Chama ambaye tayari ameshakubali kujiunga na Simba pamoja na kiungo mwingine pia Idrissa Diomande raia wa Ivory Coast ambaye naye pia atajiunga na klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Simba wameendelea kujenga kikosi chao kuelekea kujiunga kikosi chao kuelekea dirisha hili dogo la usajili, kuongeza wachezaji wengine ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo kutokana na maeneo mengine ambayo hayako sawa. Kwa mujibu wa taarifa ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefanya mazungumzo ya mwisho na Clatous Chama pamoja na Idrissa Diomande. Wote hawa watajiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usajili wa dirisha dogo utaupata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ambao sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu utakuwa umesubscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe miongoni mwa watu ambao watanufaika na taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa wewe ambacho unakihitaji katika masuala ya kimichezo, na ndio maana na kuambia gusa neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Taarifa ya Clatous Chama kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba utaipata hapa Na pia taarifa ya Idrissa Diomande kusajiliwa hapa, kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba nayo pia utaipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa zote za usajili kuelekea dirisha dogo la usajili, ili usipitwe na taarifa zetu zote, ujue Simba amesajiliwa nani, Yanga amesajiliwa nani. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani, hususani masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili, na taarifa pia ya wachezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua ambao inasemekana wanahitajika na Raja Casablanca. Taarifa hiyo pia tutakuwekea hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambao sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tuko hapa kukuletea taarifa hii hapa ya Clatous Chama kuhitajika ndani ya klabu ya Simba pamoja na kiungo Idrissa Diomande. Wote hawa wanahitajika ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Chama ameshakubali kurejea Simba, bado Idrissa Diomande ndio mabosi wa Simba wanapigania kuona kwamba atajiunga na Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Hivyo Chama na Idrissa Diomande wote hawa watatua klabu ya Simba dirisha dogo la usajili.